Na waraka huu tutaanza kuugawa leo na tutapeana maelekezo, ukiuchukua unauweka wapi na utakuja nao lini hapa. Tutapeana maelekezo siku ya leo. Nini kilichoandikwa kwenye waraka huu? Kilichoandikwa kwenye waraka huu ni dua mbili. Dua ya kwanza ni pale unapomfuata shekhe ukamwambia, shekhe, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto, nataka unipe tafsiri ya hiyo ndoto niliyoiota. Sasa ukimwendea shekhe, ikiwa yule shekhe ni mjuzi, yani utakapomwendea shekhe kama ni mjuzi, kabla ya kumuhadithia ndoto yako, yeye atakuombea dua. Yani ukimfuata ukamwambia shekhe, mimi nimekuja usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto, nataka unipe tafsiri, yeye hawezi kukuruhusu pale pale uhadithie ndoto. Kwanza anatakiwa kuombee dua, na dua anayotakiwa kukuombea, anatakiwa kuambie hivi: khairan tutalaqa au sharran tutawaqa. Hiyo ndoto uliyoiota na ambayo unataka unihadithie mimi, kama ni ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Hii ni dua anayotakiwa kuombewa yule mtu ambaye ameota kabla ya kuihadithia ndoto yake kwa shekhe. Hiyo ndiyo ambayo imeandikwa kwenye karatasi hii ambayo utaipata leo, ili ikafungue ndoto zako kama huoti uweze kuota, ili ikarejeshe kumbukumbu ya ndoto zako ikiwa unaota ikifika asubuhi unasahau, ili ikaondoshe vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani ambavyo vinakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, ili ikaondoshe mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Utagawiwa karatasi hii siku ya leo, hali ya kuwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye dua ya khawasi ya ndoto tutakayoisoma tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Lakini dua ya pili ambayo imeandikwa kwenye karatasi hii ni ile baada ya kuwa wewe umeihadithia ndoto yako, umemuhadithia shekhe. Maana ulipomwambia shekhe mimi nimeota, akakuombea dua. Baada ya dua akakwambia haya, nihadithie ndoto yako. Sasa umekwisha muhadithia hiyo ndoto, kabla ya wewe kuondoka mbele ya shekhe, anatakiwa kuombee tena dua ya pili. Lazima uombewe dua ya pili, na hii dua ya pili inafunguliwa na tasbihu Yunus, yale maneno aliyoyatamka Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa amemezwa na chewa, amemezwa na samaki. Alisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii dua ya mwisho inafunguliwa na maneno haya. Kisha maneno yanayofuatia, Allahumma inna ibaduka, e Mwenyezi Mungu, hakika sisi ni waja wako, wa abnau abdika, na sisi ni watoto wa mja wako, kwa sababu wote ni watoto wa Adam. Wa abnau amatika, na ni watoto wa kijakazi wako ambaye ni Hawa. Nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Madhin fina hukmuka, imepita kwetu sisi hukumu yako. Adlun fina qadauka, qadha yako Mwenyezi Mungu, yani yale uliyoyahukumilia Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni ya uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba e Mwenyezi Mungu, bikulli ismin, kupitia kila jina, huwa laka samaita bihi nafsaka, ambalo umejiitia wewe mwenyewe katika nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu, Antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, tunakuomba uifanye hii Qur'ani iwe ndio kiliwazo cha nyoyo zetu, wa nura absarina, na iwe ni nuru ya macho yetu, wa jalaa ahzanina, na iondoe huzuni yetu, wa dhihabu humumina wa ghumumina, iondoe shida zetu na tabu zetu. Hii dua pia imeandikwa kwenye hii karatasi hii ambayo unatakiwa upewe. Sasa karatasi hii na dua hizi mbili zilizoandikwa hapa zinakwenda kufungua ndoto wewe ambaye hauoti ili uweze kuota, lakini zinakwenda kurejesha kumbukumbu ya ndoto. Kama ulikuwa unaota usiku, ikifika asubuhi unasahau. Lakini pia inakwenda kuondosha vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kisheitani, vipingamizi vinavyosababishwa na hasadi na vijicho vinavyozuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Lakini pia vinakwenda kuondosha mabalaa ambayo huenda umeyaona kupitia ndoto. Hizi dua mbili. Sasa leo hapa tutaigawa kwa dua maalumu, na kuanzia leo ikunje vizuri hii, hata ukizungushia kwenye karatasi ya nailoni ili isiharibike, kwa sababu tarehe 1 tuna mwezi mzima, ni vizuri zaidi. Sasa kazi yako wewe ni kuilalia kwenye mto. Na hili suala la kulalia sio geni, matibabu ya kulalia yapo. Ni kisa maarufu tumekuwa tukikieleza eleza sana cha yule sahaba Abu Dujana alipomuona yule Amirul Baiti jini aliyeweka kambi kwenye nyumba yake, akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwandikia barua kisha akamwambia nenda ukailalie. Kwa hiyo matibabu kuhusu kulalia yapo, wala mtu asije kuona ajabu. Kwa hiyo unailalia. Sasa wapo ambao ndoto zitafunguka wakati wanalalia tu, na kumbukumbu zitarejea wakati wanalalia tu, na huenda vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya mashetani vikaondoka, wakayafikia mazuri walioyaona kupitia ndoto kwa kulalia, na huenda mabalaa yakaondoshwa kwa kulalia. Wapo. Lakini kama mabalaa hayo yataondoka, mazuri hayo mtayafikia. Musikose pia tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026, kwa sababu ndio kuna kwenda kufanyika jambo kubwa, na ile hali isijirede tena ya kutokuota na ya kutokukumbuka ndoto isije ikajirudia. Maana unaweza ukaridhika tu, maadhali sasa na mimi ninakumbuka ninaota, na mazuri nishayafikia, basi sina haja tena ya kuja katika dua. Dua ni muhimu, ndio kilele chake, na kuna vitu ambavyo mnatakiwa mje navyo kama nitakavyoeleza mwisho hiyo tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Kwa hiyo ndugu zangu, ulimwengu wa ndoto upo. Sasa leo tutagusia angalau ndoto chache hivi, tutagusia ndoto chache hivi muone kwamba ndoto kama hizi zipo na wengine mmeota hizi ndoto, na tuzitolee tafsiri. We mwenyewe unaweza ndoto yako ukaiweka kwenye mizani. Shekhe ametafsiri ndoto kadhaa, je, zinafanana na kile ninachokiota mimi? Kama zinafanana, basi tafsiri yake ndiyo hiyo. Kuna kitu kinachoitwa ru'yatul amwat, ni ndoto zinazohusisha wafu. Maana ya wafu ni watu waliokufa, eh? Tunaota sana ndoto za wafu au ndoto za vifo, tunaota sana. Sasa hizi ndoto za vifo zimegawanywa kwenda katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa mayituna bilfi'li, ni wale waliokufa kivitendo. Waliokufa kivitendo ni watu gani? Humul ladhina rahalu an alamil hayati, ni wale ambao wameondoka katika ulimwengu huu wa dunia. Faraka arwahuhum ajsadahum, roho zao zimetengana na viwiliwili vyao.
Hawa ndio wanaoitwa mayituna bilfi'li, wamekufa kikweli kweli. Faraka arwahuhum ajsadahum, roho zao zimetengana na viwiliwili vyao. Na kila mmoja hapa alipo amefiwa. Kama hukufiwa na baba, umefiwa na mama. Kama unao wazazi wote wawili wako hai, umefiwa na ndugu, umefiwa na mke, umefiwa na mume, inawezekana umefiwa hata na jirani. Sasa hawa waliokufa kivitendo ni kwamba roho zao zimetengana na viwiliwili vyao, wamekufa kweli. Sasa unaweza ukalala ukaota ukawaota, kuna tafsiri yake lazima uijue. Sasa ndoto kama hizi huwa zinaingizwa kwenye mizani na kupewa tafsiri. Hilo ni kundi, fungu la kwanza la ndoto. Lakini fungu la pili la ndoto, wapo wanaoitwa zipo zinazoitwa mayituna fil hulumi, ni wale waliokufa katika ndoto. Waliokufa katika ndoto ni watu gani? Hum ashkhasu matu fil hulumi faqat walakinnahum ahya'u fil haqiqa, ni wale watu ambao wamekufa kwenye ndoto tu, lakini muotaji anaposhtuka kutoka usingizini anawakuta wako hai, anagundua kumbe ilikuwa ndoto, fulani hajafa. Na wakati mwingine hupiga hata simu, halo halo, mzima kweli uko? Mzima, hamna tatizo lolote, hamna tatizo lolote, lakini amemuota kuwa amefanya nini? Amekufa. Sasa hawa lam yufariq arwahuhum ajsadahum, viwiliwili vyao havijatengana, roho zao hazijatengana na viwiliwili vyao. Wewe umemuota amekufa katika ulimwengu wa ndoto, lakini kiwiliwili chake bado kimeungana na roho yake. Hawa pia au ndoto kama hizi pia huwa zinachukuliwa na kuwekwa katika mizani na kupewa tafsiri.